Ni karibu kabisa na mwisho wa simulizi yetu hii pendwa, simulizi ya Mrembo Adia. Tuko karibu na mwisho kabisa wa simulizi yetu hii. Kwa hivyo nikukumbushe msikilizaji wangu kwamba usiache kutoa komenti kutokana na mambo ambayo unajifunza na unayoyaona kupitia simulizi hii. Basi msikilizaji, kwa kukumbushana kidogo mahali ambapo tulipoishia, tuliishia mahali ambapo mwanadada Adia kwa mara nyingine alikuwa amefika katika ofisi ya kijana Jelan, lakini awamu hii akiwa amefika kama daktari wa psychology. Ni daktari ambaye alikuwa amepangwa kwa ajili ya kumhudumia Jelan baada ya kukutwa na matatizo ambayo anahitaji mwana psychology ili aweze kumweka vizuri. Sasa tukaona kwamba mwanadada Adia alipofika pale na kumuona kwamba aliyeko pale ndani ambaye anapaswa amhudumie ni ex-husband wake, yaani mume wake wa zamani ambaye waliachana, aliamua sasa kwamba hawezi akamhudumia, na alikataa katu katu, akasema kwamba hawezi kabisa kumhudumia. Wakazozana kidogo pale, lakini hatimaye akatoka akaondoka. Sasa tunataka kuangalia, je, baada ya yeye kuondoka, Jelan ambaye ni bosi wa hospitali ambayo anayofanya kazi Adia, ni kitu gani ambacho anakwenda kukifanya? Kwa hayo na mengine mengi, tukutane sasa katika sehemu hii ya 11 ambayo ndio hii. Karibu sana, ungana na mimi BHB wa Makala Simulizi. Kufikia pale sasa, bosi Jelan aliamua kuchukua simu yake na kuipiga makao makuu ya hospitali, mahali ambapo alikuwa pakiongozwa na Daktari Mambo Diblo. Mambo Diblo huyu ni daktari ambaye alikuwa ni ndio daktari mkuu katika kitengo cha psychologist, ambacho kitengo hicho kinasimamiwa na Jelan kwa 100%, ama kinamilikiwa na Jelan kwa 100% baada ya kununua hisa nyingi sana za kampuni ile ambayo inamiliki hospitali, na vile vile akaanzisha kitengo cha psychology. Hello daktari. Hello bosi, habari yako? Salama. Nimekupigia simu, nahitaji kuonana na wewe kidogo. Sawa, nakuja hapo ofisini. Baada ya dakika 15, Dr. Mambo Diblo alifika katika ofisi ambapo alipokuwa kijana Jelan. Bila shaka walianza kuzungumza habari ya daktari ambaye aliyetumwa pale na vile vile akakataa kufanya kazi ya kumtibu Jelan. Daktari, nafikiri kuna daktari wenu ambaye mlikuwa mmemwagiza hapa kwa ajili ya dozi yangu ile ya psychology ambayo tuliyokwisha kuwekana sawa. Ya, ndio boss. Amefika hapa lakini kuna mambo nilitamani kujua zaidi kuhusu yeye. Naam, nakusikiliza bosi wangu. Hivi ameolewa? Sidhani mpaka nirudi sasa niangalie kwenye data zake wakati ambapo anaomba kazi, kwa sababu si rahisi kugundua taarifa zao zote, lakini sababu zimeandikwa nafikiri ninaweza kwenda kuangalia. Unaweza ukaangalia sasa hivi hapo? Ya, ninaweza kufanya hivyo kwa sababu ziko online zote. Naomba ufanye hivyo. Sawa. Pale sasa Daktari Mambo Diblo alifungua katika database na kuanza kuangalia taarifa za waajiriwa wake. Moja kwa moja alienda kwenye jina la mwanadada Adia Jumbe ambaye ndiye daktari aliyekuwa amepangwa kwa ajili ya kushughulika na Jelan, huyu ambaye sasa Jelan alikuwa anataka kujua taarifa zake. Baada ya kuangalia, daktari alitoa majibu kwamba mwanadada Adia hajaolewa, lakini taarifa zilionyesha kwamba ana mtoto. Mtoto wake yukoje? Ana tatizo lolote lile? Hapana kwa kweli, kwa sababu sidhani kama angekuwa na tatizo.
Nafikiri angeweza kuandika hapa kwa ajili ya mambo mengine, na hasa ukizingatia kwamba hospitali zetu hizi zina uwezo wa kutibu mambo mengi. Angekuwa na tatizo lolote lazima angeliweka hapa, tungefahamu. Okay. Sasa kuna kitu nataka nikwambie dokta. Naam bosi. Daktari amefika hapa, lakini kwa namna moja au nyingine tumeshindwa kuelewana. Kwa nini bosi? Sitakueleza mambo mengi sana, lakini amekataa kwamba hawezi akanitibu mimi. Wewe amekataa kukutibu wewe? Ina maana hajui kwamba wewe ndio mmiliki wa hizi hospitali ambazo anafanya kazi yeye au? Bila shaka atakuwa hajui, lakini kuna kitu nataka nikueleze. Naam bosi wangu, naomba nikusikilize. Usije ukawaza habari ya kunibadilishia dokta. Namhitaji yeye. Kwa hivyo kaongee naye kwa jinsi ambavyo unavyoongea, lakini hakikisha kwamba ndio yule yule ambaye unamrudisha hapa ndiye ambaye anahitaji anitibu. Nilifikiri kwamba labda tukubadilishie, labda ingependeza, kwa sababu nafikiri masuala yanayohusiana na afya ni vyema ukahudumiwa na mtu ambaye ameridhia. Nina maana yangu ya kukwambia hivyo. Nenda ukafanye vyote, kaongee na yeye, hatimaye mrudishe hapa aje aweze kunitibu. Sawa sawa bosi, hamna shida. Pale sasa Daktari Mambo Diblo alitoka mle ndani katika ofisi ile akiwa na wazo moja tu ya kwamba lazima aongee na mwanadada Adia Jumbe ili aweze kurudi kazini na aweze kuendelea kumtibu kijana Jelan. Pale alitoa simu yake na kumpigia Adia. Hello? Hello Doctor, shikamoo. Marhaba, habari yako? Salama. Umeshaonana na mgonjwa ambaye tulikuagiza? Ndiyo, ila dokta, mimi siko tayari kumhudumia yule mgonjwa. Kwa nini? Basi tu tumepishana kauli, kwa hiyo haiwezekani kwamba mimi, kama unavyojua kwamba mimi siwezi kuhudumia mtu ambaye tumepishana naye. Nakuomba ofisini sasa hivi. Sawa dokta, nakuja. Japokuwa muda ulikuwa umeenda sana, na hapo sasa jua lilikuwa linakaribia kabisa kuzama, lakini mwanadada huyu Adia ilimbidi atoke mahali alipokuwa na kwenda moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya Dr. Mambo Diblo. Kwa nini unasema kwamba hutamtibu mtu ambaye tulikupangia na tumekutoa kutoka Mwanza kuja huku kwa ajili ya kumshughulikia yeye? Dokta, kwa kifupi tu mimi nikwambie kwamba yule mtu tumepishana naye kauli, na kwa hiyo siwezi mimi kuendelea kumtibu. Wewe unamfahamu yule? Ndiyo, ninamfahamu. Unamfahamuje? Alikuwa ni mume wangu wa zamani ambaye tuliachana, na ndio sababu namfahamu, na nilipomuona sikuwa tayari kumtibu kwa kweli. Sasa kuna vitu labda huvijui vingine nikwambie. Adia Jumbe, ukweli ni kwamba hospitali hizi ambazo unafanya kazi wewe, yeye ndiyo mkuu katika hospitali hizi, na kitengo hichi ambacho unachofanyia kazi wewe, yeye ndiye mkuu wake kwa 100%, ni mmiliki wa hicho kitengo. Kwa hivyo hata kama alikuwa ni ex wako, lakini hauna budi kwenda kumtibu, kwa sababu kinyume chake nafikiri unaweza ukapoteza kazi. Dokta, hata kama ni za kwake, Kwani hamna mtu mwingine unaweza kumpangia akaenda kufanya kazi ya kumtibu? Kwani lazima mimi? Na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba amesema hahitaji kubadilishiwa dokta baada ya kukuona na kuhitaji wewe. Maisha gani haya? Kwani lazima mimi? Labda nikwambie tu binti yangu kwamba kwa sababu yule ndio mkuu wa ofisi unazofanya kazi, wewe hustahili kubishana naye. Nafikiri inabidi ukamhudumie hata kama hautaki, kwa sababu ikiwa kila dokta atakuwa anabisha na kuamua kwamba mtibu nani na asimtibu nani, sijui kama itakuwa ni jambo la busara kabisa. Kuna watu watafia mikononi mwa madaktari. Kwa hivyo tumia tu busara, kama unapenda kuendelea na kazi, uende ukamtibu wewe, kwa sababu amepigilia msumari kwamba anakuhitaji wewe pekee. Haya manyanyaso haya, hii ni professional. Hamna sababu ya mtu kulazimishana kwamba mpaka umlazimishwe mtibu mtu. Sikiliza hebu. Nenda kafikiri vizuri. Ukishafikiri vizuri, unafikiri kufikia asubuhi akili yako itakuwa imetulia vizuri, utaamua kwamba unaendelea na kumtibu ili uendelee na kazi yako au unaendelea kubishana na bosi wako mkuu. Kwa hivyo angalia tu, ikifika asubuhi utajua kwamba unafanya nini. Sawa dokta. Mwanadada Adia pale sasa alitoka akiwa amenuna, lakini alikuwa hana namna ya kufanya. Pale sasa alienda kulala, lakini kufikia asubuhi alimtafuta kijana Jelani yeye mwenyewe. Uko wapi? Niko ofisini kwangu Adia. Haya, nahitaji nije hapo nianze kukuanzisha hiyo dozi ya psychology kuanzia sasa hivi, vitu gani unapaswa uvifanye. Sawa. Mwanadada Adia sasa alitoka mahali alipokuwa na moja kwa moja alienda katika ofisi za kijana Jelan. Alifika na hapo sasa mambo yalikuwa yameshaharibika zaidi. Ni namna gani? Ni kwa sababu yeye sasa pale alikuwa anakwenda kufanya kazi ambayo alikuwa haipendi kabisa. Alikuwa hajapenda kabisa kumhudumia kijana Jelan, lakini ilimbidi afanye hivyo. Nimekuja sasa, nataka nikuelekeze utaratibu unaopaswa ufanye. Na kusikiliza Adia. Cha kwanza kabisa mimi ninachotaka ni kwamba napaswa nikuelekeze mambo mawili muhimu. Ni mambo ya kufanya, lakini pia kuna vyakula unapaswa ule. Vitu vyote hivyo nitakuandikia na itategemea siku na siku. Nitakapokuwa nimekuandikia, nitakuwa na hapa wafanyakazi wako watakuwa wanakufanyia hiyo kazi ya kukuandalia hicho chakula. Sababu sio kazi yangu mimi daktari kuandaa chakula. Kitu cha pili, nitakuelekeza ni vitu gani vya kutazama hata kwenye televisheni na ni mazoezi gani ambayo unapaswa uyafanye ili kurudisha hali yako katika utimamu. Nashukuru sana. Sasa ni kitu gani kilikuwa kinakufanya ukatae kwamba hutaki mimi ni kunitibu? Bana, hebu tuachane na hayo mambo. Hayo mambo niliyokueleza ndo mambo ya msingi. Masuala ya kwamba mimi sijui nimekataa, sijui nini, mimi sitaki. Nimekwambia sihitaji ukaribu wote na wewe. Adia, hebu nisikilize kwanza wewe. Hivi unajua kwamba unapendwa sana na mimi? We, koma kabisa. Mateso ambayo niliyoyapata nikiwa na wewe sihitaji yajirudia hata kidogo. Naomba Jelani ukae mbali na mimi. Tumekutana kikazi, tunafanya kazi. Baada ya hapo sihitaji maelezo mengine ya aina yoyote. Bye. Sikiliza sasa. Sasa kwa hiyo hizo nani hizo hayo maelezo mimi nitayapataje? Nitatuma kwenye email. Sawa. Mwanadada Adia sasa ilibidi atoke pale ndani. Ni ukweli, baada ya masaa matatu ilibidi atume ile menyu yote ambayo kijana Jelan anapaswa aitumie. Ni kitu gani anapaswa ale?
na ni jinsi gani, mambo gani anapaswa yatazame, kwa sababu tatizo ni psychology. Basi kuna mambo anapaswa angalie hata kwenye televisheni na mengine asiangalie. Kuna mambo anapaswa yafanye na kuna mambo anapaswa asiyafanye. Haya yote yalikuwa yanatoka kwa mujibu wa maelezo rasmi ambayo yalikuwa yanatoka katika daktari makini kabisa, daktari wa psychology, mwanadada Adia Jumbe. Siku zilisonga wakati Jelan akiwa anaendelea sasa na dozi yake ile ya aina ya chakula, lakini vile vile mambo ambayo anapaswa kuangalia na mambo ambayo anapaswa kuangalia, na vile vile mengine anapaswa ayafanye na mengine hapaswi kuyafanya. Ni baada ya wiki moja, wakati dozi ile ikiwa inaendelea, siku moja Jelan alikuwa katika ofisi yake. Wakati alipokaa pale, haraka sana akili ilikumbuka kwamba kuna jambo ambalo ni la muhimu sana anapaswa alifanye. Alikuwa amekaa akakumbuka kwamba siku hiyo, kesho yake, kulikuwa na siku kuu ya graduation kwa mdogo wake Lilian. Ni siku kuu ambayo ama sherehe ambayo iliyokuwa imepaswa kufanyika pale nyumbani kwao. Kwa hivyo aliamua kwamba sasa aende akamchukulie zawadi mdogo wake Lilian ambaye alikuwa amemaliza kozi fupi ya masuala ya biashara huko nchini Canada. Pale pale sasa Jelan alitoka pale na kuwasha gari yake moja kwa moja alienda mpaka katika duka moja ambalo lililokuwa linauza vitu vya thamani. Kulikuwa na mikufu, hereni na vitu mbalimbali ambazo vilikuwa ni vya thamani sana. Alipoingia mle ndani, ilikuwa ni duka moja kubwa kabisa. Aliingia mle ndani. Oh. Ghafla pembeni kwa mbali kidogo, sehemu ambapo kulikuwa kunauzwa vitu vya kike sana. Alishangaa kumuona mwanadada Adia akiwa anashauriana na muuzaji pale. Mwanadada Adia kwa bahati alikuwa bado hajamuona. Jelan alisogea mpaka pale karibu kabisa na kufahamu ni kitu gani kinachoendelea. Oh. Yalikuwa ni mabishano ya kubagaini bei. Mwanadada Adia alikuwa amependa mkufu mmoja wa dhahabu ambao ulikuwa unauzwa dola za Kimarekani nyingi sana, kitu ambacho kilichomfanya yeye aseme kwamba hana pesa. Pale pale Jelan alitoa sauti yake, "We mhudumu, hapo hapo naomba huyu achukue huo mkufu alafu bili yake utanipa mimi." Halikuwa jambo geni sana kwa sababu lile lilikuwa ni duka ambalo Jelan alikuwa amelizoea na wahudumu wa pale walikuwa wanamfahamu vizuri sana, kwa sababu huwa kila anapokuja alikuwa anaacha fedha nyingi sana pale. Pale pale sasa mwanadada Adia alishangaa kugeuka. "He, vipi na wewe? Nani kakwambia kwamba mimi nataka unilipie? Njoo hapa." Pale sasa Jelan alimshika mkono Adia na kuanza kumvuta kwa nje. "Niache bwana, unanipeleka wapi?" "Njoo hapa nisikilize mimi kwanza, acha mambo yako, njoo huku." "Niache bwana, unanipeleka wapi huko bwana?" Pale sasa Jelan alikuwa anamvuta kwa lazima. Mwanadada Adia alitaka akatae kabisa, lakini aliona kama kutakuwa na mavurugu pale, akaona sio issue, ilibidi atoke mpaka nje. Jelan alimpeleka mpaka mahali ambapo kulikuwa hamna watu. Hatimaye akaanza kuongea na yeye. "Vipi?" "Poa, haya umenileta kufanya nini?" "Mimi nimekuleta huko kwa sababu nahitaji niongee na wewe. Bado nakuhitaji sana. Sasa mimi nimekwambia sihitaji mazoea yoyote na wewe. Nje ya kazi sitaki mazoea na wewe Jelan, kwa nini unielewi?" "Hebu nisikilize wewe. Hivi unajua kwamba utazunguka unavyozunguka, lakini wewe utarudi kwa mke wangu?" "Haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea. Na nafikiri unaota ndoto za mchana wewe. Kwanza nani kakwambia kwamba unilipie? Mimi sikwambia nataka unilipie. Mimi sina shida." "Una shida?" "Sina shida." "Nisikilize wewe, una shida. Wewe si nimeona kabisa pale ukisema kwamba huna pesa, ndio maana nimeamua kukulipia. Huna pesa na mimi najua huna pesa. Kwani mshahara wako wewe ni shilingi ngapi? Sio kazi yako. Hivi unajua kwamba mimi ndo ninayeweza kuamua kwamba ulipwe shilingi ngapi au usilipwe shilingi ngapi? Hivi unaelewa hilo? Hata kama, hebu nisikilize kwanza. Twende pale kwanza ukachukue vitu vyako.
Na mimi nichukue vitu vyangu pale ambavyo vimenileta, alafu tuondoke. Uondoke na nani? Naondoka na wewe hapo. Wewe unafikiri nitaondoka na nani na kati ninayempenda ni wewe? Wewe naona una kichaa wewe. Na kichaa. Wewe si ndio umenifanya niwe chizi. Nimekuwa kichaa kwa sababu yako. Twende kule. Waliongozana sasa kurudi pale ndani ya lile duka. Jelan alichukua na yeye hereni ambazo alizokuwa amezihitaji alizomfuatia mdogo wake Lilian kama zawadi ya kwenda kumpatia kutokana na graduation yake ile ambayo alikuwa amehitimu short course ya biashara kule nchini Canada. Hatimaye walitoka pale na mwanadada Adia sasa alikuwa anahamasisha kwamba hawezi kwenda na yeye. Kwa bahati sasa Jelan alimshika kwa nguvu na kwenda naye mpaka kwenye gari akampakia pale. Wakati huo akiwa tayari ameshalipa bili. Zilikuwa ni fedha nyingi ambazo amelipa pale ndani. Vitu vilikuwa ni vichache sana kwa sababu ulikuwa ni mkufu ule ambao alioupenda mwanadada Adia na hereni ambazo alizomnunulia mdogo wake. Lakini pesa aliyolipa pale ilikuwa si chini ya milioni 38. Alimpandisha kwenye gari mwanadada Adia. Niambie sasa. Nikwambie nini? Za siku nyingi kwanza. Mimi sijaziandika. Hivi wewe mwanamke nani anakupa jeuri hivi? Hivi una mpenzi au ni nani huyo ambaye anakupa jeuri sana? Yaani unaongea na mimi, yani wewe nimekuajiri, unakaa kwangu kila kitu, alafu bado tu unajifanya wewe jeuri jeuri. Hata kama umeniajiri wewe, lakini haina sababu ya wewe kunifanya mimi uninyanyase. Kitu nikiwa sitaki sitaki. Ah, wewe acha mambo yako bwana. Utaki nini? Hebu tuachane nayo bwana. Hebu niambie kwanza za siku nyingi. Mwanadada Adia alikaa kimya. Niambie basi, kwa hiyo hutaki kuongea na mimi? Sasa wewe na mimi ngoja nikwambie, kama wewe jeuri, mimi jeuri zaidi yako. Sikushushi kwenye hii gari. Naenda na wewe, nitashinda na wewe huku mpaka pale ambapo utakapokubali kuniongelesha. Za siku nyingi. Salama, kwani ulikuwa unatakaje? Mimi nataka niongee na wewe. Kwanza vipi mtoto wako hajambo? Nani ambaye amekwambia kwamba mimi nina mtoto? Sasa wewe hivi hujui kwamba hivi unataka nikwambie kwa lugha gani? Hujaambiwa kwamba mimi ndo mmiliki wa hospitali ambayo unayoitegemea wewe? Hospitali unayofanya kazi. Sasa mimi kuna muda nahitaji kujua taarifa za watu walioajiriwa pale na taarifa umeandika. Mimi najua kabisa una mtoto. Yupo. Ana tatizo lolote? We, hana tatizo lolote mwanangu, afu ukome kabisa kutafuta matatizo kwa mtoto wangu. Hapana, nimekuuliza tu kwa wema ili kwamba kama ana tatizo lolote labda la ulemavu au nini niweze kukusaidia, sababu hospitali yetu hii inaweza kutoa hata rufaa ya mtu kupelekwa nje ya nchi. Kwa hiyo ndio maana yangu. Hana, ni mzima. Ah, basi hongera sana bwana. Mimi nimefurahi kukuona. Nielekeze basi, unakaa kwenye nyumba zipi? Kota za kule au za kule chini kabisa? Kule chini kabisa, nipeleke. Pale sasa Jelani alimpeleka kwa gari yake mpaka kwenye kota zile ambazo alizokuwa anakaa mwanadada Adia. Kufikia pale, Jelani alisimamisha gari na ndipo ambapo sasa Adia aliposhuka kwenye ile gari na kuingia ndani. Jambo lile lilimfanya sasa Jelani kufahamu mahali ambapo mwanadada Adia alipokuwa anaishi. Hakutaka maongezi mengi. Basi baadaye, haya, asante. Aliondoka Jelani na moja kwa moja alienda nyumbani kwao. Alipofika nyumbani mapema sana alikutana na maneno ya mama yake Bi Aminia. Jelan, hivyo unajua kwamba eti Lilian ameenda nje ya nchi kwa ajili ya kufanya graduation? Nje ya nchi? Kaenda wapi? Yuko huko wapi huko amesema jamani eti. Angalia sasa eti wamesema anaenda Finland. Sasa ndo alipoamua kwenda kufanyia graduation huko, sherehe ya graduation. Sasa mama, anyway, kuna shida gani lakini? Wewe unaona kweli hiyo? Kwani sisi hapa nyumbani hatutaki sherehe eti yeye anaamua kuondoka kupeleka sherehe yake huko? Mama, unajua nini? Lilian ameshakuwa mtu mzima, kwa hiyo inawezekana huko alipoenda labda kuna marafiki zake Ameamua kufanya hivyo sasa. Graduation zingine zote si amefanyia hapa, sasa hiyo moja tu kufanyia huko kuna tatizo lolote? Nilijua tu na wewe utamuunga mkono kwa sababu nawajua nyinyi. Unamuunga mkono na kati badala sherehe ifanyikie hapa nyumbani watu wote tufurahi, anapeleka huko eti Finland, anasema sijui ana nani wake huko. Ana marafiki zake alisoma nao huko Canada, eti ndo anafanyia sherehe Finland kweli? Nafikiri mama hilo tuachane nalo. Tusione shida kwa sababu lazima tuone shida akipata matatizo je? Hapana, kwani mume wa shangazi mdogo yeye Uncle Temu amesharudi? Si alikuwa naye Finland? Alikuwa huko na hajarudi. Basi ongea naye ili awe karibu na Lilian. Lilian asije akapata matatizo. Ila kweli, ngoja tu niongee naye. Pale sasa Jelan alimkabidhi sasa mama yake zile hereni ambazo ni za zawadi alizokuwa amepanga kumpa Lilian. Kufika pale baada ya maongezi ya muda kidogo, Jelan alitoka pale na kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani, ulikuwa ni wakati ambao sasa mwanadada mrembo kabisa alikuwa na yeye anahitaji kusogea karibu ili aweze kupata story mbili tatu. Huyu si mwingine ni Salome Kimambi ambaye alikuwa anahitaji angalau kupiga story mbili tatu na rafiki yake kipenzi, yani Jelan. Walipiga story mbili tatu kweli, na hatimaye walisema wao wanahitaji watoke wakapate chakula cha jioni. Waliondoka, na walipofika mahali ambapo walipokuwa wanataka kufika, pale ndipo ambapo walipoona sehemu ile ya starehe. Wakati wanapita, kabla hawajafika kabisa eneo lao walilohitaji, walimpita mwanadada Adia akiwa yupo na kijana mmoja hivi. Kijana yule mweupe ambaye aliyekuwa amevaa miwani alikuwa si mwingine, huyu alikuwa ni daktari ambaye aliyekuwa anafanya kazi katika hospitali nyingine tofauti kabisa na hospitali ambayo aliyokuwa anafanya mwanadada Adia. Daktari huyu bwana alikuwa anafahamika kama Brian. Huyu ndiye ambaye aliyekuwa amemsaidia mwanadada Adia kujifungua miaka 5 iliyopita. Alimsaidia mwanadada Adia kujifungua bila tatizo lolote, kama ambavyo ilivyokuwa inakadiriwa kwamba anaweza akapata mtoto mwenye ulemavu ama basi kama akitoa mimba asipate ujauzito milele. Lakini kupitia utaalamu wa huyu daktari Brian alimsaidia kwa kumpa lishe inayostahili pamoja na dawa zinazostahili, na hatimaye huyu Adia alijifungua salama kabisa. Kwa wakati huu wakiwa eneo hili la starehe, walikuwa wanapiga stori mbalimbali kwa sababu walishafahamiana siku za nyuma. Adia, unajua mimi natamani sana nikuoe kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye moyo wangu umekupenda sana toka kipindi ambapo nilipokuwa nakusaidia wewe kujifungua, toka ukiwa na tatizo lako lile mpaka sasa hivi. Nimekupenda kuanzia kipindi kile mpaka leo hii, hasa ukifata na historia yako ambayo ulionipa. Moyo wangu umezidi kukupenda zaidi. Natamani sana ufike wakati sasa mimi na wewe tufunge ndoa ili tuweze kuishi kama mke na mume. Hapana. Kwa kweli mimi nilikuheshimu na kukupenda tu kama daktari na rafiki ambaye uliyenisaidia, lakini mimi siko tayari kabisa kabisa kuingia katika mahusiano na wewe. Na siko tayari kuingia katika mahusiano kabisa sababu siko tayari kuteseka. Mimi ninachohitaji familia yangu na mtoto wangu na mama yangu. Nahitaji tu amani na utulivu katika familia yangu. Sawa, lakini mimi ndio ambaye nitaongeza sasa huo utulivu na amani katika familia yako. Nitakuwa sehemu ya kutatua matatizo ya familia yako kwa sababu nimekupenda sana. Brian, nimekusikia na nimeelewa ulichoongea, lakini siko tayari kukubaliana na wewe katika jambo hili. Siko tayari, siko tayari. Na kwa ajili ya kulinda urafiki wetu, naomba hiyo mada iishe.
Yalikuwa ni maongezi ambayo mwanadada Adia wakati huo akiwa na daktari huyu Brian ambaye aliyewahi kumsaidia siku za nyuma miaka 5 iliyopita na kumfanya yeye ajifungue mtoto wake salama kabisa, tofauti na jinsi ambavyo alivyopaswa ajifungue mtoto ambaye hana uwezo wowote ule kiakili hata kimwili. Basi kufikia pale Brian aliona kabisa kwamba huyu mwanamke alikuwa amemkataa kabisa, lakini katika moyo wa Jelan ambaye aliwaona wakiwa wamekaa mahali, yeye alikuwa hajui kinachoendelea. Roho yake ilimuuma sana na kuamini kabisa kwamba bila shaka yule kijana atakuwa ni mpenzi wa mwanadada Adia. Ndipo ambapo alipoanza sasa kuamua kabisa kwamba lazima afike mpaka nyumbani kwa Adia siku ile ili aweze kugundua kwamba yule kijana wanakaa naye au la. Baada ya mambo yao yote, Jelan alirudi nyumbani na mwanadada Salome Kimambi alikuwa ameelekea nyumbani kwao. Jelan mapema asubuhi aliamka na kwenda mpaka nyumbani kwa mwanadada Adia, yaani katika kota zile ambazo zilizokuwa ni kota za hospitali ambazo anazozimiliki kijana Jelan. Alifika pale na hatimaye alianza kubisha hodi. Mwanadada Adia alitokea ndani wakati huo akiwa amechelewa kuamka. Umefuata nini huku tena? Nimekufuata wewe, kwani shida nini? Mimi sitaji unifuate mpaka huku nyumbani. Kwa nini nisikufuate? Hujui kabisa kwamba ni maeneo yangu? Hata kama, lakini hapa ni nyumbani kwangu. Wewe hustahili kuja muda ambao sijataka. Huwezi kunifuata mpaka huku nyumbani hata kama wewe ni mwajiri. Huu ni unyanyasaji wa waajiriwa huu. Wewe unanyanyasa watumishi wewe. Nisikilize bwana. Nimekuja kusalimia hapa. Kuna tatizo lolote? Ndiyo, kuna tatizo. Mimi sihitaji uje hapa nyumbani kwangu. Au ulikuwa na yule kimada wako ambaye nilikuona naye ndo anakupa jeuri? Kimada gani? Kwa unafikiri kwamba mimi sijui kwamba wewe una kijana ambaye anapenda kuvaa miwani? Unafikiri mimi sifahamu hilo? Hebu achana na mimi huko bwana. Wewe uliniona wapi kwamba mimi sijui? Msikilizaji, wakati wanaendelea kuongea na kubishana pale, kijana Brian, daktari huyu aliyekuwa anafanya kazi katika hospitali nyingine, na yeye alisogea pale kwa sababu alikuwa amefika na yeye muda ule ule, sema tu alipishana muda wa kufika pale na kijana Jelan. Ah, boya mwenyewe si ndo huyu hapa anakuja huyu. Huyu si ndo anakupa jeuri huyu. Si unaona sasa anakuja hapa. Wewe, afu Jelan naomba uelewe, huyu ni rafiki yangu. Ah, rafiki yako eh? Huyu nimekwambia ni rafiki yangu na sina mahusiano naye yoyote yale. Naomba sana umweze kumheshimu. Ah, jamani vipi hapa? Kwema? Kwema vipi? Poa, eh? Hadi ya mambo? Poa. I say, nimekuja hapa bwana. Nilikuwa najua ushakuwa tayari nikupitia hapa mimi wakati naenda hospitali kule na wewe nikupitia hapa nikuache hospitalini kwako hapo. Ah, hapana, leo kidogo mambo yako tofauti. Siendi sasa hivi. Wewe ndio wapi bwana? Yaani wewe bwana. Adia, fanya haraka, mimi nataka niondoke na wewe. Au unataka uondoke na huyu mtu wako ndo ambaye unataka uende naye sasa hivi? Jelan aliongea maneno yale ambayo yalionyesha kumuudhi sana Brian. Oya bro, vipi? Mbona sikuelewi? Unielewe vipi? Unataka unieleweje? Huyu rafiki yangu, kwani wewe umefikirije? Hivyo hivyo kama ulivyofikiri, kwani vipi? Acha nayo mambo ya kiboya hayo mwanangu, watutongozagi hivyo bwana. Acha mambo ya kisenge bwana. Wewe unakuwa naje falafala namna hiyo mwanangu? Unaanza kuleta shobo shobo bwana. Hebu nijikatae bwana huko. Oya, hivi unanielewa vizuri mimi nani? Ah, nikuelewe wapi bwana wewe? Wewe nani bwana wewe? Nani wa kumkoromea? Nani wa kumtia upepo hapa bwana? Hebu achana na mimi bwana. We, hadi hebu ngoja niondoke hapa, naona ushaanza kuniletea kiza huyu. Huyu anaona anataka nichanganyie habari, ngoja tuwae kazini hapa. Oya, we jamaa, hivi unajiona kwamba una kazi sana? Hivi unajua kwamba naweza mimi kukuvuruga hata dakika hizi hapa hapa? Umvuruge nani we dogo? Oya, we kwa hiyo mimi unaniona we vipi? Eh? Wakashikana pale. Walianza kushikana pale, kutiana mingumi pale ya kweli.
Brian alikuwa hafui dafu kabisa kwa Jelan. Pale sasa baada ya kujikuta kwamba asije akaumia, yeye alipata mwanya akakimbia akaenda akapanda gari yake akaondoka. Pale sasa Jelan alimshika Adia na kuanza kumbusu pale pale nje. Afu nisikilize wewe, nakupenda sana wewe, usitaki kunisumbua kichwa changu ya ama fala yako wanaokuja kuja hapa, mimi nitavunja mmoja mtu shingo hapa. Hebu acha bwana huko. Alianza kumpiga mabusu pale. Niache, kwani unanifanyia hivi lakini? Hivi kwa sababu nafanya kazi kwako ndio maana unanifanyia hivi? Nimekwambia sikutaki, ondoka. Wewe, hebu tulia wewe. Humtaki nani? Njoo hapa. Pale sasa Jelan alianza kumvuta mwanadada Adia kuingia naye mpaka ndani kwake. Aliendeleza kulazimisha kumpiga mabusu na kumnyonya kwenye tumbo kwa lazima. Adia alijitahidi kumsukuma ili atoke lakini ilishindikana. Msikilizaji, katika purukushani za hapa na pale, mwanadada Adia alifanikiwa kumsukuma Jelan na yeye akadondoka chini. Alipodondoka chini, mshtuko ule ambao alioupata uliamsha tena hisia zile zile ambazo sasa zilimfanya Jelan kuzirai na mwili wake kukakamaa kama ambavyo ilivyokuwa hapo awali. Pale sasa Jelan alikuwa hajui cha kufanya. Mwanadada Adia aliwaza sana kwamba ni nini afanye pale, kwa sababu ile hali ilikuwa ni tofauti. Kwa sababu alikuwa na vipimo vyake pale, haraka sana alimchukua na kuanza kumpima, akamwangalia kama tatizo ni lipi. Pale ndipo alipogundua kwamba kuna tatizo ambalo katika kudondoka limesababisha sehemu ya neuroni upande wa mgongoni ikiwa imekatika, na hivyo kwa namna yoyote ile inahitajika afanyiwe operation ili kwamba aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Kumbuka mwanadada Adia alikuwa hawezi kabisa kufanya operation, sio mtaalamu kabisa. Na pale sasa aligundua kabisa kwamba yule pale Jelan kama akiachwa siku nzima ikafika kesho yake, basi angepoteza maisha. Ni nini cha kufanya? Mwanadada Adia kwa haraka sana pale alihangaika sasa kumtibia kwa nguvu, na pia baada ya kuona kwamba hawezi, aliamua kupiga simu kwa daktari kule hospitalini ambapo alipokuwa anafanya kazi ili aweze kupata msaada. Kwa haraka sana daktari yule alimwambia kwamba haiwezekani kumtibu huyo akiwa huko, inabidi aletwe huku. Oh. Walianza kurushana makonde pale, maneno ya hapa na pale, kila mmoja akiwa anahitaji jambo lake litimie, lakini daktari yule ambaye alikuwa kule hospitalini alikataa kabisa kwamba hawezi kuja kumfanyia huduma mtu yule akiwa kule, kwa sababu ikiwa atafariki dunia basi atafukuzwa kazi. Mwanadada Adia kwa haraka sana alikuja kukumbuka namba ya daktari mwingine ambaye huyu yeye alikuwa tu mtaani anajitegemea. Ndipo alipompigia simu na yule daktari alifanikiwa kufika pale, wakasaidizana kumfanyia operation ya siri kabisa. Mwanadada yule wakafanikiwa kukamilisha operation ambayo aliyokuwa anafanyiwa Jelan, na pale ikawa imemalizika kabisa, lakini Jelan akawa bado hajazinduka. Wakati wanaendelea na shughuli ile, kidogo waliona sasa mtu ambaye anabisha hodi. Huyu alikuwa ni Bisura, kipenzi cha mwanadada Adia. Alikuja pale na pale sasa alimkuta Adia akiwa katika hali ya woga sana. Adia alimueleza kila kitu ambacho kilichoendelea pale. Na pale sasa ilibidi atafute chumba maalum cha kumficha Jelan mpaka pale ambapo atakapozinduka. Pale alimpigia kijana mwingine simu na hatimaye alichukua ile gari ya Jelan na kwenda kuiweka mahali ambapo ni kule kule ofisini, yaani kwenye ofisi za Jelan, ambapo hakuna mtu angeweza kushangaa kwamba hii gari imefikaje hapa. Ni baada ya kuiacha ile gari, sasa Jelan alikuwa anasubiriwa sasa kule kwenye chumba cha siri alichofichwa na mwanadada Adia ili aweze kuzinduka. Oh, hakuzinduka. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hatimaye wiki ilisha, Jelan alikuwa bado hajazinduka. Lakini vipimo vilionyesha kwamba atazinduka bila tatizo lolote lile. Wiki moja ilipita, Jelan alizinduka. Alianza kuuliza kwamba pale ni wapi. Kumbuke kwamba hilo jambo lilikuwa ni siri kabisa. Hakupata kuelewa. Mwanadada Adia alianza kumwelezea mwanzo mpaka mwisho kilichotokea.
Msikilizaji, ni wakati huu ambapo mzee Aikaeli alikuwa hajui kabisa kwamba mtoto wake yuko wapi. Walianza kumtafuta kila mahali, hawakumpata. Wiki ya pili iliisha, walikuwa hawajui kabisa kwamba Jelan yuko wapi. Oh. Hili lilikuwa ni tatizo kubwa sana. Jelan yuko wapi? Taarifa zilifika kwenye vituo vya polisi na polisi walisaidizana katika kumtafuta. Swala la kwanza kabisa, suspect namba 1 kabisa, mtu aliyekuwa anahisiwa kumteka na kumpoteza Jelan alikuwa ni mwanadada Adia. Siku moja wakati wakiwa wako pale ndani, hapo ni baada ya wiki 3 kupita, Jelan akiwa yuko ndani ameelezwa kila kitu na ameamua kutulia kule kule. Simu zake wakati huo hazipatikani, hakuna anayepatikana mtu wa karibu. Sasa walikuwa wako ndani wametulia kidogo, walishangaa gari la polisi likiwa linakuja. Jelan wakati huo akiwa kwenye chumba kile kile cha siri alichofichwa. Gari ile ilikuja pale, ilikuwa ni ya polisi na polisi walishuka na kuwaweka chini ya ulinzi. Kijana Jelan akiwa yeye bado yuko kwenye chumba alichofichwa. Pale ndani sasa alikuwepo mwanadada Bisura pamoja na rafiki yake kipenzi Adia. Tunafanyaje sasa? Bisura baada ya kuona wale polisi wameingia pale, yeye alitoka na moja kwa moja alienda kumfungulia kijana Jelan kwenye kile chumba cha siri. Mwanadada Adia alianza kuhojiwa mahali ambapo alipompotezea Jelan. Walimwanza kumweka chini ya ulinzi, wakati huo akiwa ni polisi, wakiwa wameongozana na mama yake Jelan pamoja na baba yake. Wakati wanamfunga pingu pale, Jelan alitoka kule kwenye chumba ambacho amefunguliwa sasa, na hatimaye alikuja pale. Oya, mbona mnamkamata huyo? Huyu tunamkamata kwa sababu alikuteka wewe, na ndio maana mimi sijatekwa. Huyu ni mpenzi wangu mimi. Hajaniteka, niliamua tu kukaa sehemu huku tukae naye faragha basi. Mimi sijatekwa na yeye hata kidogo. Sijui kwa nini mmekuja kwa kusema kwamba ameniteka. Msikilizaji, maneno yale yalimfanya sasa mama yake Jelan kuumia sana, kwa sababu alijua kabisa kwamba mwanaye hawezi kukubali kuja kujificha kule halafu asiwaambie wazazi wake. Pale sasa polisi waliamua kuto kumfunga tena pingu mwanadada Adia. Japokuwa mwanadada Adia alishangaa sana kwamba vipi mimi nimekuwaje tena mpenzi wake. Lakini kutokana na hali ambayo iliyokuwepo pale, alijua kabisa kwamba kama isingekuwa ni neno lile, basi angefungwa na angepelekwa akafunguliwa mashtaka ya kumteka mtu. Ilibidi anyamaze. Na pale sasa, kwa sababu waandishi wa habari walikuwa wako pale wamekuja, taarifa ile ilisambaa moja kwa moja kwamba Jelan pamoja na Adia ni mtu na mpenzi wake, na kuto kuonekana kwa Jelan ilikuwa ni sababu tu waliamua kukaa faragha. Pale sasa waliongozana mpaka kituo cha polisi, na hatimaye walipofika pale, jalada lile la kupotea kwa Jelan lilifutwa, lilifungwa rasmi, na hatimaye Jelan pamoja na Adia wakawa wako huru. Hali ile ilimsababisha mama yake Jelan kukasirika sana, kwa sababu alikuwa anataka amuumize kabisa Adia, lakini haikuwezekana. Walienda na hatimaye baada ya siku 2 waliongozana kwenda nyumbani kwa kina Jelan na kutoa taarifa kwamba wao wamerudiana na wanahitaji kuishi kimapenzi. Oh, mama yake Jelan hakupenda kabisa ile hali. Baba yake Jelan ilibidi awe mpole, akasema kama wamekubaliana basi waache waendelee kukaa pamoja. Ndio hivyo bwana, ilibidi sasa pale wakae pamoja, lakini mwanadada Adia ukweli ni kwamba hakukubali kwamba ametongozwa mara ya pili, lakini kutokana na jinsi tu ambavyo alivyotetewa kwa kuambiwa kwamba hajamteka kijana Jelan, ilibidi akubali wawe wapenzi, na hatimaye wakaanza kuwa wapenzi pamoja tena kwa mara nyingine. Kufikia pale sasa baba yake Jelan ilibidi sasa amshawishi mke wake na hivyo kubariki mahusiano ya watoto wao wale. Ndivyo ilivyokuwa. Ilibidi mama yake Jelan naye akubali, na hatimaye sasa vijana hawa Jelan pamoja na Adia walianza kuishi pamoja tena, na hatimaye wakapata watoto. Mpaka leo hii hawa wote ni wapenzi, pamoja na vurugu zote, lakini walirudi kuendelea kwa wapenzi.
Na hatimaye walifanikiwa kupata mtoto wa kwanza kwa sababu mwanadada Adia tumbo lake lilikuwa ni salama kabisa. Na hatimaye walipata mtoto wa pili, na mpaka sasa watoto wao wanaendelea vizuri kabisa na wao ni salama kabisa katika familia yao. Hata kufikia hapo inaonyesha kabisa kwamba upendo wa kweli hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuzuia. Na kufikia hapo ndio mwisho wa simulizi yetu hii ya mwanadada mrembo Adia. Bye bye, tukutane tena katika simulizi zingine mbalimbali. Ni wako BHB wa Makala Simulizi.